Mwenye viti na makatibu ama ni makada wa CCM au ni watumishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndipo kulikuwa na changamoto. Lakini vile vile pamoja na kero za watu wa Ukonga, misimamo ya viongozi hao wa vyama vya upinzani. Unapokuwa wananchi wamechagua wabunge, wamechagua madiwani, lakini baadaye wenye viti wa vyama wanawaagiza kwamba enendeni, lakini msitoe ushirikiano kwa viongozi hao. Maana yake kwa tafsiri rahisi, unakwamisha miradi ya maendeleo, kwa sababu hakuna pesa itakuja Ukonga kama serikali ya Chama cha Mapinduzi haijaridhia. Hakuna pesa itakuja hapa Ukonga kama mimi kazi yangu itakuwa ni kutukana, kupinga, kukashfu, kuziba mdomo na kukimbia vikao vya maamuzi. CCM oyee! Hiyo imekuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, wamezungumza wenzangu, kama kiongozi na kama mbunge, mimi nilikuwa mwenyekiti wa bunge mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kwa sababu hiyo nilikuwa naingia kwenye vikao vya maamuzi. Ruzuku ya vyama na hata ya Chadema inatoka serikali kuu. Kura nilizopata Ukonga ambazo mlinipigia kura, kura za madiwani, kura za rais, ndio kura ambazo zilipelekea Chadema kupata ruzuku. Kwa hiyo lazima tujadiliane mapato na matumizi ya fedha hiyo zinafanya kazi gani na change iko wapi, na hasa uendeshaji wa chama. Sasa bahati mbaya mimi nikagusa huko, sikujua kwamba nimegusa mipango ya watu. Tumekuwa na migogoro isiyoisha. Lakini baadaye nikatafakari sana, nikagundua watu wa Ukonga wala hamkutaka mimi nizungumze habari ya Mbowe na watu wake. Hamkutaka nizungumze sana mambo ya Chadema. Nyie mlidhani mimi nikiwa mbunge kupitia Chadema nitaondoa kero zenu. Kumbe na mimi nilibugi kuingia kwenye chama ambacho watu wana mambo yao, na mimi nimewagusa mikono, nikaanza kushambuliwa, nimeshughulikiwa sana. Kwa swala la kuhama kutoka Chadema kuingia CCM ni jambo ambalo mimi nimelifanyia kazi kwa muda mrefu. Nimeangalia mwenendo wa kisiasa, nimeangalia mijadala ya chama, nimeangalia mimi pia kama kijana mtazamo wangu na uko mbele tunaendaje. Nikagundua nawekewa maneno mdomoni. Nimeenda bungeni nikawasemea watu wa Ukonga. Tunao sasa jimbo la Ukonga tunakaribia watu milioni 1. Wamemchagua mbunge mmoja wa Waitara akaseme kwa niaba yao. Yuko mwanaume mmoja anakaa Machame kura hai, anapiga tu simu, anasema leo ni lazima mpinge kikao hicho. Leo wabunge wote wa Chadema mtatoka nje. Nikajikuta siwezi kutumia uwezo wangu, sina utashi, sina uhuru, siwezi kufikiri na siwezi kutafakari. CCM oyee! Lakini lingine ni namna ambavyo mambo yamefanywa na Mheshimiwa Magufuli tangu ameingia madarakani. Yako mambo ambayo tulitaka yafanywe wakati wa upinzani tunagombea mwaka 2015. Mambo mengi kama sio yote Mheshimiwa Magufuli ameyashika. Niliwahi kusimama bungeni nikajenga hoja, ni kwa nini tuwe na mawaziri ambao ni wenye viti wa bodi mbalimbali? Ni kwa nini tuwe na wakuu wa mikoa ambao na wenyewe pia ni wabunge? Kwa nini tuwe na wakuu wa wilaya ambao ni wabunge? Namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli alipoingia madarakani ameleta sera, ameingiza kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, na huo ndio mwongozo wa serikali yake, chao kimoja mtu mmoja. CCM oyee! Haya ni mambo ambayo mimi nilitamani yafanyike. Na ninajua sifa ya kiongozi mojawapo muhimu kuliko zote ni lazima uwe na uwezo wa kuamua. Amekuja Magufuli, dhana ambayo rais wa kwanza wa nchi baba yake na Makongoro Nyerere, Mwalimu Nyerere, alisema dhamira yake ni kupeleka serikali ya Dodoma. Amepita yeye takriban miaka 20 zaidi. Amekuja Mwinyi amekaa miaka 10. Amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, amekuja Magufuli akasema serikali inaenda Dodoma. Imeenda haijaenda? Huyu ndio mtu ambaye akisema yanakuwa, lazima amue, hata kama maamuzi yake yana changamoto. Haya mengine madogo ni ya kuboresha.